E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram rasmi Rushaynah ameweza kuposti ni picha ambayo inaonesha akiwa na mzungu mmoja hivi, ambapo watu wanasema huyu jamaa ni kutokea nchi ya Ufaransa, kutokea nchi ya Ufaransa. Kwa hivyo mwanadada Rushaynah ndo yuko naye huyu jamaa kwenye mahusiano ya kimapenzi, unaona bwana. So ameweza hapa kuposti alafu na kuandika maneno ya Kifaransa. Nikasema hebu acha ni waletee wana Together wale ambao wanafahamu kitu gani ambacho Rushaynah akaweza kukiandika hapo, basi atutafasirie, lakini kitu ambacho kimekuja kunionyesha kwamba hawa ni wapenzi ni haka ka love ambako amekaweka pamoja na ka emoji fulani hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Rushaynah ndo hivyo kajipata na ameingia katika mahusiano na jamaa kutokea Ufaransa. Sijajua hali ya Haji Manara huko aliko, kwa sababu pale ambapo ex anapata wanasema ukitaka ex wako aumie ni unatakiwa upate mwanaume ambaye ni zaidi yake. Ukitaka ex wako aumie manake unatakiwa upate mtu ambaye ni zaidi yake. Kama mwanamke unatakiwa upate mwanaume ambaye kama ni mwanamke unatakiwa upate mwanaume ambaye ni zaidi ya ex wako. Kama ni mwanamke unatakiwa upate mwanaume ambaye ni ex ni zaidi ya ex wako. Kwa hivyo ya Rushaynah amejipata na amedumbukia huko French. Na hapa kuna ujumbe wake hapa ambao Rushaynah bwana aliweza kuandika siku kadhaa tatu zilizopita. Aliweza kuandika kwamba unatakiwa uingie katika mahusiano ya kimapenzi au uolewe na mwanaume ambaye ni mkubwa kiumri. Unatakiwa uolewe, manake huu ni ushauri kwa wanawake wenzake alikuwa anawapa kwamba unatakiwa uolewe na mwanaume ambaye ni mkubwa kiumri kwako, ambapo ukifika muda ambao wewe utakuwa unapoteza uzuri wako, basi na yeye awe anapoteza pia au anapoteza pia ule uwezo wa kuona vizuri. Kwa hivyo anakuwa haoni vizuri kwamba uzuri wako ule ambao ulikuwa nao awali umeisha. Kwa hivyo wote mnakuwa ni ngoma draw. Idris Sultani akaja akasema vijana, umewawekea hii picha ili uwaharibie maisha, si ndivyo? Yakaja Rushaynah akaja akamjibu Idris kwa kumwambia kwamba hao vijana na wewe ukiwemo. Yasa kwamba kwani kuna watakaoomba maji. Yasa kwamba mbona Manara alikuwa mzee na ulimkimbiaje sasa? Rushaynah akaja akasema kwamba bado kijana yule wewe. Yasa kwamba hajafikia level za sisi wa baba, si ndivyo? Yakaja akasema kwamba kupendeza tu kuoga. Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kunifuatilia tu kunipa hela ha. Yasa kwamba leo ulivovaa kama mwalimu wa Kiswahili. Rushaynah akaja akasema sio wa English. Yasa kwamba leo umependeza sana, Manara kaona kweli. Rushaynah akaja akamjibu huyu, by the way anaitwa Makorokocho, akamwambia ila kocho. Yakasema kwamba yani natamani aone kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba period, akaweka emoji ya kisindano. Rushaynah akaja akaweka emoji za kucheka na kuwekea emoji ya love pia. Yakaja akasema akaweka kiemoji kama cha kumfyonza Rushaynah. Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba tushaachana tusifuatiliane. Huyu akaja akamwambia mbona upokee simu zangu hata kama tumeshaachana. Huyu akaja akasema shalom shalom, akaweka emoji za love na moto. Rushaynah akamwambia kwamba why always me? Huyu akasema kwamba always beautiful. Akasema kwamba sikiliza nikwambie binti, naomba 3,000 nipate GB moja. Rushaynah akaja akaweka emoji za kukasirika. Anajiita Zidane JR, ni shabiki huyo. Akaweka emoji ya kisimba na love. Rushaynah akaja akamwekea emoji ya love pia. Yakaja akasema kwamba the message, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu.
Rushaynah akaja akamwekea emoji za kucheka kwa sababu kwamba baby rusha kwamba baby rusha the caption my dear. Rushaynah akaja akasema easy giving kwa sababu kwamba dia kagauni tagi sehemu ulionunulia. Rushaynah akawatagi hapa kwa sababu kwamba I'm older than you. Akaweka emoji ya love na moto. Huyu akaja akasema humpati. Huyu akaja akasema basi nitakupata wewe. Huyu akaja akasema okay, okay, okay. Rushaynah akamwambia kwamba nakutafutia mzee. Kasa kwamba mzinga wa Fred Vunja Bei ila tajiri anakula pazuri. Huyu akaja akasema dadangu Rushaynah, kwa sababu kwamba naam, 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 kwa sababu kwamba kama umepata kibabu waneni tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa itakuwaje, mbona umechelewa kuniambia? Rushaynah akamwambia kwamba rudia, bado muda upo. Yakaja akasema kwamba nyonya damu. Rushaynah akaja kwa kimoja kuchukia kwa sababu kwamba nakumbuka Dubai, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba mzungu akiona umeposti picha kesho anampeleka mke wake photoshoot na yeye aposti. Yakaja akasema kwamba lizuri hadi hasira ya nje, eh? Kwamba lizuri hadi hasira ya nje, kwa sababu kwamba mzuri lakini pia umependeza sana mdogo wangu, kwa sababu kwamba sio kwa bango, sio kwa bongo, wazee macho yao yanaona watoto wa mwaka 2000. Kwa sababu kwamba umependeza sana na una uzuri wako, Mungu akakupa mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba tangu kwamba mtagi aliyekupendezesha basi Rushaynah. Kwa sababu kwamba Rushaynah kwema. Kwa sababu kwamba anasema mashallah Rushaynah. Kwa sababu kwamba kwani nini kwa nini unaondoka, kwa nini ukaondoka kwa Manara basi? Na huyu akasema kwamba hili litoto lizuri sana. Kwa sababu kwamba olewa kwanza wewe, ndoa ingine ndio uje na hiyo mahubiri yako. So ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na zitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.